Karibu Tuzo Online.
Nyuma yangu hapa ni mashabiki wa Simba wako na kitu chao ambacho wamekiandaa. Unaweza kumwona Pasi Milioni, lakini pia Mzaramo wa Simba wapo hapa. Tutapiga nao stori kujua kile ambacho kinaendelea, wanafanya nini hapa ikiwa wanaelekea kwenye mechi yao ile dhidi ya Simba. Pasi Milioni, kwema?
E bana, fresh fresh fire moto kama kawaida unavyoona, tuko kwenye wiki ya kusaini cheki ya bilioni 2.
Mnaendelea. Mzaramo kaka, kwema?
Kwema, mambo.
Naona mpo mpo. Vipi kaka?
Ndio.
Mna jambo gani hapa Mzaramo?
Unajua hii kuelekea Simba kuingia makundi, basi lazima tuwe tunatembeleana matawi yote. Kuna tawi la Karume hapa ndo limeanzishwa, linatakiwa likuzwe. Unajua Karume kuna watu wengi, pilika pilika nyingi kabisa. Unaona kama Pasi Milioni ameitwa leo, amepewa t-shirt hiyo. Umeona?
Ah, okay.
Kuhusiana na hili tawi, lakini pia na mimi kwa heshima na taadhima nimepewa hii hapa. Umeona?
Ngoja tulisome ili tawi kushika. Pasi Milioni mshika vizuri hapa tuone. Ah, okay. Tawi la Simba Karume unstoppable. Ah, ndo kauli yenu hiyo.
Si unaona hata kimataifa unaona inavyokuwa. Hatukamatiki kweli, lakini hao wengine unajua ukimbeba chizi lazima uchafuke. Unaona tumewabeba machizi wamechafuka. Kwa hiyo ina maana unaangalia kabisa nani aliyokuwa anatakiwa kuingia makundi. Wengi wamejinadi kuhusiana kuingia makundi, lakini unaangalia sasa hivi mtu aliyokuwa na asilimia 99.9 ni mmoja tu ambaye anaenda kuingia kwenye makundi.
Mpira upo hivyo Mzaramo.
Mpira ni uko hivyo, inategemea na mwanzo wa matokeo imekuwaje, kwa sababu huwezi kusema nitanunua Costa wakati hata baskeli uwezo wake una. Lakini Simba kwa kuwa uwezo huo anao na ameshafanya makubwa, kwa hiyo kuingia ni sekunde chache tu. Kwa hiyo watu tupo kwenye sikukuu ya kusherehekea siku ya Jumapili, Simba inachukua bilioni 2 baada ya kuingia makundi. Mpaka sasa bilioni 2.
Bilioni 2 hizo Unapeleka kwenye uwanja nini?
Kwenye uwanja ipo, si unajua mizigo mizigo hapa katikati tumechukua nyingi. Haya mabibi b b b haya mingi tumetoka ile kwa huyu. Hata huyu unamuona pasi milioni, zile pasi za milioni milioni kashama. Sasa hivi yuko zabii. Yote hii kwa ajili ya Juma Mgunda Mnene. Anakwambia kwamba kufungwa ni kutaka. Bolu inatembea na watu wanaona bolu inatembea kweli.
Hata watani zetu nao wanaweza nao wakatoboa. Wanaweza wakatoboa.
Inawezekana kwa Msudani.
Inawezekana kwenye mpira. Ukijipanga unatoboa kakaangu.
Yaani sisi tunachowabeza ile kutegemea tutashinda huko huko, hii ni kuwaongopea watu. Lakini tunawaombea dua kama ujue Tanzania sasa hivi sisi Simba tushalifikisha soka kubwa sana. Hao wote unaona kule Misri, uko wapi, uko South Africa, uko Morocco, sijui wapi, wote wakisikia Lupaso tu, Lupaso wanatetemeka. Kwa hiyo sisi Simba tumefanya mpira tumeuweka juu sana, ndio maana unaona wachezaji wazuri wenye pesa wanakuja kucheza mpira Tanzania kwa ajili ya tuna pesa. Lakini wawekezaji pia sasa hivi unawaona wanatoa mabilioni mabilioni kwa sababu ya Simba inafanya vizuri toka tumeingia kwenye uwekezaji. Unamuona na Azam sasa hivi anajitahidi kufanya vizuri kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ina maana tunahitaji na wenzetu waende huko, Mungu awajalie, wafanye maombi yao, wafanikiwe ili mradi Tanzania iogopwe. Lakini ile kungeba maneno yanakuwa mengi, alafu ukienda yani maneno yakiwa mengi kama Mwali Kigego, alafu mtu akikuchukua tena mang'anyu haivai. Usiwe na maneno mengi kama uwezo una. Maneno yawe kidogo. Uliona msemaji wao huyu alisema kwamba wakija huku watawafunga 4-5 na wale watoto wadogo wakifika kule basi wanazunguka kwenye ngamia, mpira unachezwa, wanakunywa nkasusi na kahawa. Je, kilichowakuta hapa kule watafanya hivyo? Kwa sababu tuliangalia, tumemuona Engineer Hersi alipumua tukajua anaondoka, na Azam ilimuonyesha mara moja ikarudisha, tukajua anaondoka. Yote yule alikuwa mtu mmoja anaitwa Makabi Lilepo. Baada ya kukusanya umati alafu kwenda kupiga ule mpira kufunga, Diarra akauokotea nyuma huku kama unaenda nyavuni, yule kule akahema, ile pumzi ya moto ikamuelemea, akafikiria kumbe nilichokuwa na kitaraji kumbe sio bwana. Umeona? Kwa hiyo ana wasiwasi kule itakuwaje. Namshauri tu engineer, tunampenda, kaweza kunogesha mpira wetu, aliwatoa ndugu zetu kwenye kapu la kukusanya hela kwa mashabiki. Sasa hivi hawakusanyi tena, basi tunampenda aendelee kuwepo. Naamini ipo siku mbele ya safari na wao kidogo watakuwa wanatufikia sisi, lakini tunawashauri tu wajifunze kwetu, wajifunze kwetu watafanikiwa. Lakini
Sema nyinyi wakorofi, mnasema wajifunze kwenu, mpo tayari kuwapa mbinu mnachofanya kwa Mkapa kushinda mechi za kimataifa?
Ili ushinde unatakiwa uwe na timu imara.
Lakini ukiwa unaisema timu yako imara alafu sio imara, inakuwa mtihani. Kwa sababu wao kwanza tumeona maneno yao baada ya kumpata Aziz Ki, wakaanza wanamfananisha na Daktari Clatous Chota Chama. Sasa ile ni jeuri. Umemwona wapi Aziz Ki? Kamuona kamfunga Simba, lakini akaifunga Simba pia kule. Sasa vitu anavyovifanya Chama, Aziz Ki aliviweza? Hapa ndo tunapata ule usemi, unataka kumfuga fisi alafu unampa minofu. Hata ona kioja tu. Ukitaka kumfuga fisi basi uendelee kumpa mifupa na mizoga. Sasa kama hautaki, ina maana hivyo ndio hiyo kumfananisha Aziz Ki na Chama ni kitu tofauti.
Lakini kwenye mechi ya ngao ile alifanya balaa na mtia matobo Mohamed Hussein, wakaona mtu ndo huyu. Pengine labda hajazoea tu ligi.
Ama mimi sijaona Chama kumpiga nani Aziz Ki, sio?
Aziz Ki matobo kwenye ngao ile.
Imetokea. Yaani mtu kupigwa kanzu, kupigwa tobo kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Yaani huwezi kukaa ukasema usipigwe na nani, lakini kupigwa tobo ni kitu cha kawaida. Tobo alipigwa ni moja tu. Kwa hiyo ili uende kumkamia mtu, sometime unaweza kupotea kwenye mpira. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini sasa baada ya kuwa mwanzo maneno maneno mengi, sasa hivi ukweli utadhihiri nani zaidi. Naangalia mimi ile picha na muangalia Djuma Shabani miguu baja au miguu mibovu, na atakavyokuwa amekaa na Agostino Okra tarehe 23, sijui atamkaba namna gani. Najua sasa hivi anatafuta mbinu yule kiberenge na mkabaje. Unajua wao walivyomleta yule swala mzee Tuisila Kisinda, wakaanza oh, Babu Unyango, Babu Unyango, Babu Unyango, tukakaa tunaangalia hii wapi na wapi. Babu Unyango, mbona sisi hatusemi mibichwa ya Babu Unyango kwao? Umeona? Mbona hatusemi? Kwa hiyo huyo huyo walomchukua sasa hivi watamkataa kwa sababu kule si alishindwa. Unajua kule Morocco alipelekwa na wakala wake. Wakala wake ndio ambayo kocha Ibenge. Alivyotolewa pale kaenda kwingine na yeye wakamchizi wamemfukuza na makopo yake. Beba na mikopo yako hii nenda. Sasa kwa kwenda jalalani wapi? Ni pale Utopoloni. Kaenda Utopoloni kabaki pale pale.
Lakini wanasema bado yumo kwenye mechi kadhaa ulizomuona, unaona ameisha yule.
Sijakiona kitu alichokifanya, amecheza.
Kweli.
Ili ukifanye kitu utaonekana. Mwangalie Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, lakini mwangalie Agostino Okra anachokifanya. Sema ukija ukimalizia tena General Machine, Moses Phiri aliyoyafanya yaangalie, utajua kwamba hapa tunasema kitu gani. Umeona? Utaangalia utasema hapa Moses Phiri kwenye mechi zote alizocheza 4 pamoja zingine kaingia kipindi cha pili zote kati ya kamba, lakini mechi zote za kimataifa umeona Nyasa Big Bullet kawapiga kule, akaja hapa akawapiga 2, 3 hizo. Wamekuja wale kawapata kule kawapiga moja, alafu hapa anawasubiri tena aidha aondoke na mpira wake au chochote. Unajua nilikaa sehemu moja naangalia mpira, nilimuona mshabiki analia baada ya kuingia lile goli moja lingine. Nikamuuliza, we unalia nini au uko kwa wenzetu hawa utopoloni? Akasema hapana kaka, hii machozi haya ya furaha, ya furaha nini? Akaniambia I say, mimi nilijua yale mambo anayoyafanya Chama, akiwapiga watu chenga wanadondoka, anawafunika na shuka ndo anafunga. Kumbe hata Moses Phiri anaweza. I say hatari. Maana Moses Phiri wale alikuja akafinya wakadondoka wote. Akawaacha wakae hapa, akapresi tu goli goli. Goli jepesi. Sasa tuna utofauti na wenzetu. Umeona goli la Mayele. Pu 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 kapiga mashuti goli. Lakini watu wanapiga hiyo. Yale magoli ya mkokonoko kwa Simba hakuna.
Milioni 10 kwenda mbele. Juma Mgunda milioni 10, 12, hizo vitu vya kawaida kakaangu.
Goli litembee.
Kama kawaida, si unajua tena slogan yetu ile ile kakaangu. Simba nyatiwi na Simba sio kuku, kwa hatuna pressure, tunajisikia, tunajiamini, hatuna pressure aina yote. Ndio tuko kwenye ile wiki yenyewe ya kupata matokeo ya kuendelea kupanda aeroplane. Si unajua sisi wazee wa aeroplane, wakati sisi tunahangaika na aeroplane, kupanda aeroplane, wenzetu wa akili yao iwe jua iwe mvua, ili mradi wawe na kilimo kwanza. Wakati sisi tunapanda aeroplane, wao wanapanda matembele. Ukisikia iwe jua iwe mvua, tembele ndio linahimili hivyo vitu vyote kakaangu.
Huo ndo unamaanisha ndo maana mechi ikadoda.
Wenyewe wamesema liwe jua iwe mvua. Sasa iwe jua iwe mvua si mambo ya kilimo hiyo. Ndio kilimo kwanza, si tunapanda ndege, wenzetu wanapanda matembele. Asili yao ni kilimo na nini ile kambale kambale wale kwenye mifugo. Si unajua tena kakaangu. Hii wiki hatuna baya wala nini. Kesho Jumamosi kesho tunaelekea zetu Muhimbili kwa ajili ya kujitolea damu. Kama unavyoona
Matukio ya kijamii.
Ninayo furaha kuchangia damu.
Yoyote yule.
Unapochangia damu unapata thawabu.
Kesho tunaanza na kutoa damu.
Umeona? Ukichangia damu unapata thawabu. Na damu ile ile inaweza ikamfanya ndugu yako kapata shida. Tanzania ina benki ya damu iko pungufu sana. Umeona? Anaweza kupata shida, anatakiwa damu ya haraka, akakosa damu. Lakini tunachagisha kwamba watu wote tujitahidi kuelekea siku hii. Unajua unapochangia damu unatoa sadaka. Sadaka ukitoa na Mungu ukimuomba kitu unafanikiwa. Tunawaombea hata na wenzetu pia washiriki kesho kutoa damu. Unapotoa damu na ukiomba Mungu anaweza kuwasikia, pamoja inakuwa tembo kupita kwenye tundu ya sindano, lakini anaweza kupita. Hata na Azam umeona mzigo alionao ni mkubwa, anaweza kupita. Tujitokeze kwa wingi saa 4 asubuhi Muhimbili ili tuchangie damu. Na unapochangia damu pale ukitoka utapata t-shirt moja inayohusika kumshawishi mwingine ukiivaa na yeye mwingine akachangie. Kwa hiyo akisoma ule ujumbe wako akaenda kuchangia, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu ya wewe ulomshawishi yule aloenda kuchangia. Kuchangia ni kokote, lakini tumeifanya siku maalum. Hii siku ya kesho mtu atakapochangia atapata t-shirt moja, alafu pia atapewa tiketi ya VIP.
Hebu mtupe utaratibu vizuri, mtupe utaratibu vizuri.
Muhimbili hiyo saa 4, Muhimbili saa 4, Muhimbili saa 4, Muhimbili saa 4, haijalishi uko timu gani, timu gani, tukutane kwa ajili ya benki yetu ya damu, damu iongezeke.
Kweli.
Mchicha rangi gani? Si kijani? Kijani si ndio wenzetu? Unakula mchicha, damu nyekundu. Tukutane wote kesho saa 4 Muhimbili. Leo Ijumaa wenzetu saa 7 waende kwenye ibada, haijalishi uwe Simba uwe Yanga uwe Azam.